Tusonge mbele mtazamaji, ambapo wabunge wa Kenya Kwanza wameeleza kwamba wako tayari na watapitisha mswada wa fedha utakapoletwa bungeni kusomwa kwa awamu ya tatu hapo kesho. Wakizungumza katika kaunti ya Baringo, wabunge hao wamekosoa hatua ya upinzani kupinga mswada huo, wakisema kwamba hawana msingi wa kupinga utekelezaji wa miradi ya serikali.
Tuseme enough is enough. Kutegemea wazungu milele na milele lazima ikwishe, tutegemee resources ya nchi ya Kenya kujenga taifa yetu. And this is why we are saying, and we are even telling our brothers wale wa Azimio, you don't live, you live in Kenya, they don't live in space. And if they live in Kenya, the budget that was 3.6 trillion has programs that cuts across the Republic of Kenya. Kama ni bursary, iko mpaka Bondo.
Sisi kama viongozi juzi tulifanya rehearsal, tukanyorosha hao, tukapata kura mingi sana, tulipiga yes wengi sana, na hatukupiga yes kwa mashindano, tulipiga yes juu tunaelewa ya kwamba hii jamhuri yetu ya Kenya lazima tupunguze kuomba pesa na tuongoze ku raise our own resources so that as a country we are able to start a journey towards self-reliance.
The president of Kenya means so well for us. The only thing I can say, I don't know what these people in Azimio want. For instance, Raila, you don't have a salary. Why are you worried? Kalonzo huko anaongoza akisema hii finance bill iangushwe, house levy iko mbaya, yeye hana payslip. Why are these people who have no payslips are the one who are on the forefront refusing?
Budget hii ni ya 3.6 trillion. 2.1 trillion inaenda kwa loan. Ile pesa itabaki for development is only 714 billion. Sisi watu wa Baringo tuko na mahitaji mengi, barabara zetu, Chemususu Dam, Berekai Dam na zile zingine zote, mambo ya barabara, we need money.
Kwa hivyo finance bill, I hear so many people, there is so much required to be done, but can only be done through financial support from Kenyans, not through borrowing.